Inamisha kichwa chako ukiwa umeketi kwenye kiti chako.
Seated on your chair. Make it a prayer
Fanya liwe ombi ya kwamba leo
that today I may be part and parcel
ili wa sehemu
of this service.
ya ibada hii.
God has spoken to us,
Mungu amenena nasi
and I believe
na naamini
a son and a daughter who came today,
mwana wa kiume na binti
you shall never regret.
uliyekuja hautawahi juta.
Nehemiah Generation 2025
Kizazi cha Nehemia mwaka 2025
is a turning point.
ni ile sehemu ya mzunguko,
It's a genesis of many things that are going to be birthed.
ni mwanzo ya vitu vingi kuweza kurejea.
Nehemiah Generation 2025,
Kizazi cha Nehemia mwaka 2025,
the last Sunday of November 2025,
Jumapili ya mwisho wa mwezi wa 11 mwaka 2025
is a beginning
ni mwanzo
of men and women in this house
ya wanawake na wanaume katika nyumba hii wanaoenda viwango.
going levels. Some of you after this Holy Communion service
Wengine wenu naamini ya kwamba baada ya meza hii ya Bwana na mafuta ya upako, mbingu inaenda kukufungukia.
and the anointing service, heaven is going to open up to you. You will go levels what your parents has never gone.
Utaenda viwango ambavyo wazazi wako hawajaenda.
You are going to go levels that your fathers has never gone.
Unaenda kwenda viwango ambavyo baba zako hawajaenda.
Some of us seated here, after partaking of this Holy Communion, great things are going to happen.
Wengine wetu tumeketi hapa baada ya kushiriki meza hii ya Bwana, mambo makuu yanaenda kutendeka.
Divine healing, physical healing, spiritual healing, spiritual enlightenment.
Uponyaji wa upekee, uponyaji wa kiasili, uponyaji wa kiroho, macho ya kiroho.
The Lord shall open up our eyes so that we understand our position.
Mungu anaenda kufunua macho yetu ili kwamba tuelewe ni sehemu zetu.
God of another chance, He has visited us.
Mungu wa fursa nyingine ametutembelea sisi.
Begin to pray now.
Anza kuomba sasa.
I don't know what you need.
Sijui unachokihitaji.
I don't know what you need.
Sijui unachokihitaji.
One thing I know, He is able to do abundantly above,
Ninachokijua ni ya kwamba kufanya zaidi makuu
beyond what we can ask and pray.
ya kila ambacho tunaweza uliza katika maombi.
Makosinga dama.
Bwana, tunakutukuza.
Listen to me, begin to pray.
Sikiza kwangu, anza kuomba, anza tu kuomba.
Just begin to pray. I don't know what you need.
Sijui unachokihitaji.
You need a job?
Unahitaji kazi, unahitaji kupandishwa cheo, unahitaji ndoa, unahitaji nini?
Need a promotion? Need a marriage? What do you need? You need a healing.
Unahitaji uponyaji.
Some of you seated here, demons are going to manifest.
Wengine wenu mmeketi hapa, mapepo yanaenda kudhihirika.
Those who thought that they will kill you after this Holy Communion, you shall not die.
Wale waliodhania kwamba watakuua baada ya meza hii ya Bwana, hautakufa.
I want to request my daughters, Generous, together with Mama Enoch, to stand here.
Ninataka kusihi binti zangu Jane Rose pamoja na Mama Eno kusimama hapa.
Kalabasida, stand here.
Wasimame tu hapa
Na mwangalie kule watu.
na muangalie watu.
Kasaka tapalia moze.
Wewe Yesu,
Kasipako pale apale.
Bwana, wewe uchunguzaye moyo kabla hatujanena.
I know a God who has brought us this far.
Ninajua Mungu ambaye ametuleta umbali huu.
What do you need?
Ni nini unachohitaji?
I know a God who has brought us this far.
Najua Mungu ambaye ametuleta umbali huu. Bwana, unajua hitaji la moyo.
Oh, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafi.
Unajibu kabla hatujasema.
Stand there. Matthew 26:26.
Mathayo, inamisha tu kichwa chako mtu.
Just bow your head down, somebody. What do you need? I feel strongly the anointing in the house.
Ninahisi uzito sana katika nyumba.
The owner of the service has come.
Mwenye ibada ameshashuka.
The owner of the service has come.
Mwenye ibada amekuja.
The owner of the service is here.
Mwenye ibada yuko hapa.
The owner of the service is here.
Mwenye ibada yupo hapa.
You cannot be bewitched.
Hauwezi ukarogwa
And the prophet is in the house.
wakati nabii yuko katika nyumba.
By the prophet.
Kwa nabii,
Makatama. Kozekaba. Kozekaba. Wachana jirani yako, just bow your head down somewhere.
acha kuangalia jirani, inamisha tu kichwa chako chini.
Na wale ambao waliokuja kwenda jikoni, shauri yao, wewe wachana.
Wenye walikuja kwenda jikoni, shauri yao.
Don't force it. Karamakose. This is a moment
Huu ni wakati
that is going to give birth to very many things.
ambao unaenda kuzalisha vitu vingi.
Do you need a good job?
Unahitaji kazi nzuri,
Are you believing God for a miracle?
unamwaminia Mungu kwa muujiza, unatarajia Mungu kwa uponyaji, unaaminia Mungu kwa kuongezeka,
Are you believing God for healing? Are you believing God for sanctification? Are you believing God for anything good?
unaaminia Mungu kwa kitu kizuri.
The moment is here. Father, I speak a blessing.
Wakati uko hapa,
Father, I speak a blessing to Generous and to Joy. As they pass over this anointing, as they pass over this bread and the cup, minister to them, O Lord.
pitisha mkate huu na damu na kikombe, wahudumie e Bwana.
Nawaambia anza kupeana watu, anza kupeana, anza kupeana.
Anza kupeana.
Chukua kikombe chako, chukua kikombe chako na mkate, chukua kikombe chako na ushikilie, chukua kikombe. Matthew 26:26. Chukua kikombe chako, chukua kikombe chako, chukua kikombe chako na mkate.
Mathayo 26, kikombe na mkate wako, na kisha uanze kuomba.
And begin to pray. Kama una njaa enda ukule kwako, chakapa kusida kasaba kopa kosa nima da kasada kasika labadazida. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, let me tell you something as you pray.
Acha nikwambie kitu unapoomba.
There are two things that has never happened in my life
Kuna vitu viwili ambavyo havijawahi fanyika kwa maisha yangu.
since I began the ministry.
Si kabla tangu nianze huduma.
I'm giving you as an example, you know what to pray.
Ninakupa kama mfano ya kujua kitu cha kuomba.
Two things have never happened in my life.
Vitu viwili havijawahi fanyika kwa maisha yangu.
Kuna vitu viwili havijawahi fanyika kwa maisha yangu. Na ninapokula mkate huu na kunywa kikombe hiki 2025, ninaamini Mungu vitatendeka. Vitu viwili. Number one,
Ya kwanza,
sijawahi pokea mgeni airport. Na sijawahi pokelewa mahali popote kwa kiwanja cha ndege kwa maisha yangu. Only two things.
hiyo vitu viwili.
Wewe unaweza kuwa kuna kitu ambacho haujawahi kuexperience kwa maisha na unakitaka. Tumia hii nafasi. Tumia hii nafasi. Nimesema vitu viwili havijawahi fanyika. Mimi Lewis, I have served the Lord for the last 30 years.
Nimetumikia Mungu kwa miaka 30 iliyopita.
Sijawahi pokelewa kwa kiwanja cha ndege na sijawahi pokea wageni wangu mimi kwa kiwanja cha ndege. But as I take this bread and partake of the Holy Communion 2025,
Lakini ninapokula mkate huu na kushiriki meza ya Bwana mwaka 2025, mbingu inanifungukia.
the heavens is opening up to me. Nimekupatia mfano ujue cha kuombea.
Nimekupea mfano.
Makatabila. Kosinga Kase, inua hiyo volume kidogo. Kase, just pray. Me, I don't know what you need.
Omba tu.
Me, I just need two things.
Sijui unachohitaji. Mimi nahitaji vitu viwili.
I have never been received on the airport nikapewa shada la maua.
Sijawahi Elewa katika uwanja wa ndege and given flowers.
Sijawahi na sijawahi pokea mgeni nikampatia shada la maua kwa airport.
I've never been received a visit and give a bunch of flowers at the airport.
Pengine nimeenda, nimekula kwa hoteli kubwa kubwa, nimekaribishwa na watu wakubwa, nimewahi pewa 1 million on a single day.
Maybe I've gone. I've eaten to big hotels. I've been welcomed with big people. I've been given a million and a day.
Two things have never happened
Vitu viwili sijafanyika kwa maisha yangu.
in my life. What do you need that it can change your story, that it can change your destiny?
Unahitaji nini ambayo inaweza badilisha historia yako, ambayo inaweza badilisha hatima yako?
Araba Syria, Bakamba, Laba Syria. I'm leading this service because I believe it's a turning point service.
Ninaongoza ibada hii maana naamini ni ibada ya ubadilisho.
Wewe unataka nini?
Unataka nini?
Kuna kijana yangu ako nje huko, Mama Enoch, you can take to him. What do you need?
Unahitaji nini?
Nimekuambia mimi nina vitu viwili.
Mimi nataka viwili.
Two things have never happened in my life.
Vitu viwili havijafanyika maishani mwangu.
Sijawahi pokelewa kiwanja cha ndege, kapewa shada la maua, na sijawahi pokea
I've never been received at the airport and been given a bunch of flowers. And I've never received
an international visitor.
mgeni wa kimataifa.
But I believe God, what he has spoken to me today is enough for my heaven to open up.
Lakini ninaamini Mungu, kile ambacho amenena nami leo imetosha kwa mbingu yangu kuweza kufunguka.
Mungu kama wewe ayo, Mungu kama wewe ayo, Mungu kama wewe, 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 Mungu kama wewe anayeponya kama wewe,
Anayeponya magonjwa hayupo kama wewe.
kama wewe. And as they were eating,
Na walipokuwa wakila,
Jesus took bread
Yesu akauchukua mkate na kuubariki na kuumega na kuupeana kwa wanafunzi, akasema, chukua, kula,
and blessed it and broke it and gave it to the disciples and said, "Take, eat, this is my body."
huu ndio mwili wangu.
Shika mkate wako. Bow your head down.
Inamisha kichwa chako chini.
Let me tell you,
Acha nikwambie,
Makadila, some of us,
wengine wetu,
the Lord shall change in everything in our lives
Bwana atabadilisha kila kitu maishani mwetu
and bring new revelation.
na kuleta ufunuo mpya.
In the name of our Lord Jesus Christ, I bless this bread.
Kwa jina la Bwana Yesu Kristo, ninabariki huu mkate.
Lord, as we partake of it, we partake of your body.
Bwana, tunapoushiriki, tunaushiriki mwili wako kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. And then the second verse, the 27, verse 27.
Mstari wa pili, mstari wa 27.
Lakakapatila. Take your bread, your cup now.
Chukua kikombe chako sasa.
And he took the cup
Na akachukua kikombe
and gave thanks
na akaweza kushukuru na akawapa akisema,
and gave it to them, saying, "Drink ye all of it."
nyweni nyote,
Tusonge, tusonge, let's continue, please. For this is my blood
kwa kuwa hii ndiyo damu yangu ya agano jipya
of the new covenant, which is shed for many for the remission of sins.
ambayo imemwagwa kwa sababu ya wengi, kwa sababu ya ondoleo la dhambi.
Lord,
Bwana,
I Humble in your presence.
Ninanyenyekea uweponi mwako.
In our hands, O Lord.
Katika nyumba yako Bwana.
In our hands, O Lord.
Katika mikono yetu Bwana.
We have the cup.
Tuna kikombe.
Lord Almighty,
Bwana mkuu,
as you have just taken the bread,
kama tulivyo tu chukua mkate, Hiki ni kikombe.
this is the cup. As we partake of it, we are partaking of your blood, a new covenant, everything changing in our system, in our life, in our destiny, in our marriages, in our ministry, in our church, in our dream, in our vision, in whatever we have.
Tunapokinywa, tunakunywa damu yako, agano jipya, kila kitu inabadilika katika mtindo wetu, katika maisha yetu, katika hatima zetu, katika ndoa zetu, katika huduma zetu, katika kanisa letu, katika ndoto zetu, katika maono yetu, katika kila kitu tulicho nacho.
Today, I bless it
Leo ninaibariki kwa jina kuu la Yesu.
in Jesus' mighty name. Ushers, chukua hizo vitu haraka.
Ushers, chukua vikombe.
Reida basira. Gusa gusa kasika sana basia. Kasike palabasenda. Kusanya haraka. Kusanya hizo vikombe haraka. Hata usingoje kuambiwa kuomba. Ni nini kinavunjika?
Ninakuinua Bwana.
What is it that is breaking?
Ni nini kinavunjika?
Stand on your feet now.
Simama kwa miguu yako sasa.
What is it that you want to break?
Ni nini ambacho unataka kuvunja?
What is it that you want to break?
Ni nini ambayo unataka kuvunja?
It is a new covenant.
Ni agano jipya.
This is a new covenant.
Hili ni agano jipya.
Which covenants must be broken?
Ni agano lipi la kuvunjika?
Give us a bit of the worship in the name of Jesus.
Tupatie ibada kwa jina la Yesu.
Kasika pakosida paleba.
Bwana, ninakutukuza.
Begin to pray, somebody. Begin to lift your voice.
Anza kuomba mtu, anza kuomba mtu.
Inua hiyo keyboard, inua hizo vyombo katika jina la Yesu.
Baba, ninakuinua maana wewe ni mwema.
Everything ya sako pasida paka pasanda basida.
Hakuna kama wewe Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu wa pekee.
Begin to pray in the name of Jesus.
Anza tu kuomba mtu kwa jina la Yesu.
Kupako siku kita pasiku tila pasiti mago.
Bwana, hakuna kama wewe.
Begin to pray.
Sijaona atendaye mambo makubwa kama wewe Mfalme, abadilishaye hali, avunjaye nira kama wewe Mungu wa Israeli.
Asa kuomba. Asa kuomba. Asa kuomba. Onyesha master huku. Master ya red.
Tunakutukuza, tunakuinua, maana wewe ni wa ajabu mtakatifu, maana wewe ni mwema.
Osika sika inua hiyo master. Kasika sika sida pale.
Baba, unasema ya kwamba hili ni agano lako, agano jipya, agano ambalo Mfalme ni ondoleo la dhambi.
Wewe inua master. Kasiki sidi bibi bibi. Kasiki bibi bibi.
Bwana, tunakutukuza kwa kinywa kikombe chako Mungu wa neema, maana wewe ni mwema.
Kasi inua hiyo. We inua hii.
Damu yako takatifu iliyomwagika kwa sababu yetu, kwa sababu ya kuweza kuondoa dhambi, kwa sababu ya kuvunja nira, kwa sababu ya kubadilisha hali.
Kasi ya black. Ya black hiyo. Kasiki sisi. Begin to pray.
Anza tu kuomba mtu.
Yes, sir, you Kasiki.
Maana hakuna kama wewe Yesu.
Begin to pray. Somebody pray.
Mtu omba. Nahitaji neema yako, nahitaji nguvu zako, neema ya kuendelea, neema ya kusonga. Chochote ambacho kilikuwa kizuizi Bwana, chochote ambacho kilikuwa Bwana kikwazo, kilichokuwa kimesimama mbele yangu kunizuilia kusonga, kunizuilia kuenenda kihuduma, kikazi, Jehova, kwa jina la Yesu.
Toa hiyo vitu, toa hiyo vitu. Toa hiyo vitu. Asikisa. Chu. Inua pale juu.
Ninapo Bwana ichukua mkate, nimekuona kunywa damu yako mchana wa leo.
Asikisa. Asikisa kisada.
Bwana, wewe unaondoa kila kizuizi, unaondoa kila uovu, unaondoa kila dhambi, unaondoa kila changamoto, kila nira ambayo imesimama mbele zangu.
Asikisa kisada.
Bwana, unakata kila minyororo, kila chuma zilizosimama mbele yangu kwa sababu ya damu yako takatifu ambayo nimeweza kuishiriki mchana wa leo.
Somebody pray.
Mtu omba, mtu omba, mtu omba, mtu omba, mtu omba, mtu omba, mtu
Somebody pray. Somebody pray. Somebody pray. Somebody pray. Somebody pray. Somebody pray.
Pekee ndiwe Mungu mwenye kiti cha enzi, makerubi na serafi wanakuwa wewe pekee. Wewe pekee.
Miwili kwenye kiti chako cha enzi. A sign of surrender.
Ishara ya kujiachilia.
A sign of surrender.
Ishara ya kujiachilia.
Today is my turning point.
Leo ni siku yangu ya kugeuka.
Kuanzia kwa wachungaji, tapo kwa hiyo mafuta. Kuanzia kwa watumishi, tapo kwa hiyo mafuta. Karabasiki tiki tiki tiki. Kazada pa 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 pa. Tap the anointing. Next time tutakuwa tunapeana kila mmoja kwenda nayo nyumbani. Tap, songa songa, fanya fanya. Tap. Nataka kuingia kwenye, lazima utoke hapa na muujiza wako. Lazima, nimetumia neno is a must. You must come out of this place with a testimony.
Lazima utoke mahali hapa.
Lazima come out this place with a testimony.
Lazima utoke hapa na hatima.
Barrenness is not your portion.
Utasa si sehemu yako.
Miscarriage is not your portion.
Kuavya mimba si sehemu yako.
Stagnation is not your portion.
Kukwama si sehemu yako.
Premature death is not your portion.
Kifo cha mapema si sehemu yako.
Nightmares is not your portion.
Ukimbizi wa usiku si sehemu yako.
It is not your portion.
Si sehemu yako.
Tap, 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 tap. Servants of God and the anointing is full.
Watumishi wa Mungu.
Asha kapa pa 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 pa.
Asha.
Shakidi tap kakusika pala pasira kasiri bikasila batila. It's coming. You must go with your miracle.
Lazima uende na muujiza wako.
Every demon must bow.
Kila pepo lazima linyenyekee.
Every evil spirit must bow today.
Kila roho mbaya lazima ishuke leo.
I say every demon.
Nasema kila pepo.
Kasukidila. We enter into the worship. Be ready. My sons are here and they are full of anointing.
Wanangu wako hapa na wamejaa mafuta.
They will touch each one of you.
Wataguza kila mmoja wenu.
They will touch each one of you.
Wataguza kila mmoja wenu.
Shaka paka sira bagada. Weka kwa kichwa chako kifunga na kuna nyororo zinavunjika leo.
Kuna nyororo zinavunjika.
There are chains
Kuna nyororo
are being broken today.
zinavunjika leo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Chains.
Nyororo.
Kuna vipawa vimelala hapa. There are gifts.
Kuna vipawa.
There are talents
Kuna talanta
that are hidden.
ambazo zimefichika.
They're going to be revealed.
Zinaanza kutoka.
Ukishapaka kichwa achana nao. Paka tu hiyo mafuta kwa kichwa chako. Sheka paka talila. Mara ya pili kuanzia kwa watumishi, tap the anointing again.
Kwa mara ya pili tena kuanzia kwa watumishi waguse mafuta.
Tap the anointing. Tap the anointing.
Guza tena mafuta.
Today, Sakapa.
Kila mmoja tena tunarudia kuguza mafuta leo.
I know the God who called me.
Najua Mungu aliyeniita.
I know him.
Namjua.
I know him.
Namjua.
I know him.
Namjua.
For 30 years.
Kwa miaka 30.
Every demon must bow.
Kila pepo litanyenyekea.
Something heavy.
Kitu kizito.
Heavier than anything else.
Kizito kuliko kingine chochote.
Heavier than anything else
Kizito kuliko kingine chochote.
is coming down.
Kinakuja chini.
Rabaseketi. Speaking in new tongues is coming.
Kunena kwa lugha mpya inakuja.
Be ready.
Kuwa tayari.
Stagnation is not your portion.
Kukwama si sehemu yako.
The roundabout spirit is not your portion.
Ile hali ya mko ya kukwama si sehemu yako.
Spirit of limitation
Ile sehemu ya kukuwa na mipaka si sehemu yako.
is broken today.
Inavunjika leo.
Poverty.
Uko maskini.
Kasaba kupako sidaba. Poverty
Umaskini.
under our feet today.
In the name of Jesus.
Kasibade kapako sida.
Be ready now.
Kuwa tayari sasa.
Be ready now.
Kuwa tayari sasa.
Shakatakata. If you don't want, please go.
Kama hautaki tafadhali enda.
We meet on Sunday service.
Tukutane Jumapili kwa ibada.
We are not going to have midweek fellowships.
Tuwe na katika ibada za wiki.
Hatutakuwa na ibada za katikati ya wiki.
Hatutakuwa na ibada za katikati ya wiki.
We meet on Sunday.
Tukutane Jumapili.
Lakini wale waliokuja wakiwa na matarajio, they needed their marriage to change.
For those who came expecting, wanataka ndoa zao kubadilika.
The spirit of broken relationships
Ile roho za kuvunja mahusiano inavunjika sasa kwa moto.
is being broken now by fire. Something heavy is coming.
Kitu kizito kinashuka.
Something heavy is coming.
Kitu kizito kinashuka.
Something heavy is coming.
Kitu kizito kinashuka.
What do you need? What do you need?
Unahitaji nini?
What did you come for?
Unataka nini?
What did you come for?
Ulikujia nini?
What is it that you desire?
Ulikuja nini? Ni nini unatamani?
What is your prayer item?
Ni matamanio ya maombi yako ni nini?
What is your greatest desire? The Holy Spirit is here.
Roho Mtakatifu ako hapa.
Aisha Paka. Be ready now.
Kuwa tayari sasa.
Give us a bit.
Tupatie
Oh, speaking in new tongues.
kunena kwa lugha mpya.
Nataka kutangaza vipawa vinazaliwa, manabii, wainjilisti, mitume, watendakazi, waimbaji. Oh, watu walio na pesa watakaofadhili mikutano zetu. Receive the grace.
Pokea neema.
Inua mikono juu.
Lift up your hands.
It's coming upon you.
Inakujia.
Wangapi walikuja kuwa tayari kufunguliwa? Uchawi inabaki hapa, waliokuroga inabaki hapa, mapepo inabaki hapa, shakatakatakata inabaki hapa. Watumishi wa Baba, chukueni mafuta mwanze kazi. Weka mikono kwa wana wa nyumba hii. Watumishi wa Mungu mlio hapa, chukueni mafuta mwanze.
Servants, take the oil. Take the oil and lay their hands.
Leo ninasikia nasikia, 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 nasikia.
I feel, I feel, I feel, I feel, I feel.
Basi chukueni mafuta.
Take the oil.
Hasigidi gidi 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 gidi. Shikata kata kata kata. Kuwa tayari.
Be ready.
Vipa. Shikae, shikae, shikae.
Be ready. Hold up.
Prophesy. Inua mikono anza maombi.
Lift up your hands.
Ninafungua milango za mataifa. International doors.
Milango ya kimataifa.
International doors.
Milango ya kimataifa.
Destiny help us.
Wabeba hatima.
Destiny help us.
Wabeba hatima.
Destiny help us.
Wabeba hatima.
Money.
Pesa.
Money.
Pesa.
Money.
Pesa.
Money.
Pesa.
Money.
Pesa.
Touch. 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 Uchawi.
Witchcraft.
Uchawi.
Witchcraft.
Uchawi.
Witchcraft.
Ba!
Inama.
Ayi. Asikirigiri. Asakatakataka. Aseketeketeketekete. Aseketekete. Pastor Ezekiel and Pastor Osome, chukueni mafuta, wekeeni watu mikono.
Pastor Ezekieli, Pastor Osome. Wekeni watu mikono kwa kuchukua mafuta.
Every demon,
Kila pepo.
every demon, bah, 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 bah.
Kila pepo. Inama. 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 Inama.
Asikirigirigiri. Asakasakatagayagada.
Ng'oa hii pepo, ng'oa hii, ng'oa hii roho. Fungua hii roho itapo kwa hiyo mwanamke. Watumishi wa Mungu, funjeni hii roho. Asaka paka saka taka tara. Aseke teke teke seke teke Kasidiba kosabada kasikitila. Kuna mtu mahali hapa, inside of you,
Ndani yako
you say,
unasema
I just want to serve God.
ninataka tu kutumikia Mungu.
I just want to serve God.
Ninataka tu kutumikia Mungu.
I feel to serve God.
Ninahisi kutumikia Mungu.
Any gift inside of me
Talanta yoyote
must be made manifest.
inaweza kudhihirishwa.
Pengine uko mahali hapa na una kipawa ndani yako kimejificha na unasikia kumtumikia Mungu. Songa mbele hapo, pange laini, tuingie kwa mafuta ya utumishi. Anointing to serve.
Mafuta ya utumishi.
The spirit of servitude is coming. Kazi, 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 kazi. Fungua, fungua. Kazi. Wewe tu Bwana, wewe, wewe tu. This is anointing to serve.
Haya ni mafuta ya utumishi.
Lord, we change it now. Vipawa vilivyojificha ndani vitokee. Tunainua manabii, wainjilisti, mitume, watendakazi wa miujiza, wenye ishara, administrators, finances of the ministries.
Angalizi, wasimamizi wa fedha, tunainua sasa utumishi.
We raise up a banner now. Lord,
Bwana,
this is not now just an oil,
hii si tu mafuta,
but a point of contact
lakini sehemu ya kiunganishi kati ya watu wako na wewe, walio tayari kutumika.
between your people and you. They feel to serve you. It's not about the container, it's about the content.
Si kuhusu chombo, bali ni kuhusu thamani ya kilichobeba.
Kasaba kosika tala para kita poya dila. Lord, I come from a generation
Baba, ninatoka kwenye kizazi
where no one has ever been a pastor.
ambapo hapana aliwahi kuwa mchungaji, lakini kwa miaka 30 umenitumia mimi kutumika katika uchungu, katika furaha, kukemea tu mapepo na kuvunja madhabahu.
But for 30 years, you have used me off to serve you in pain, in joy, casting out devils and demons, breaking altars. Vunja hiyo Pastor Ezekiel. Pastor Mas, mbea, okay, thank you. Shika hii mafuta pastor. So patia nafasi. Patia hapo nafasi. Kwa laini wewe simama tu mwana. Hapo nafasi. Wekea mikono. Lord, this is not just an oil,
Hii si tu mafuta,
but an oil of servitude.
lakini ni mafuta ya utumishi,
Breaking limitations, breaking chains, generation patterns that has never served God as they tap the anointing.
ya kuvunja mipaka, kuvunja nira, vizazi, viunganishi ambayo haijawahi mtumikia Mungu. Inapogusa mafuta, Bwana,
Lord, we raise up international ministers of the gospel
inua watumishi wa kimataifa ambao wanaenda kupeleka huduma katika mwisho wa ulimwengu, wakikemea mapepo.
that are going to take the gospel to the end of the world, casting out devils. Nama Akipitisha hiyo mafuta, tapu hiyo mafuta, na unaomba kile unataka, na unaomba kile unataka. Weka hiyo mafuta na unapangusa mikono yako. Unapopangusa kwa mikono yako miwili, what do you need? Pakwa hiyo mafuta. Next year, Nehemiah Generation Summit will be another year carrying grace.
Katika kongamano la Nehemia nabeba neema,
Hello. Nobody will hinder you
hakuna atakaye kuzuia kumtumikia Mungu.
to serve God. Either your husband or your wife.
Mmeo ama mkeo, hakuna atakaye kuzuia kutumikia Mungu.
Nobody will hinder you serving God. Nafungua nyota za vipawa, manabii walipuke.
Watumishi wenye neema kubwa. Kasaba ke. Chukua hii hapa. Chukua hii Holy Communion. Nywesha huyo msichana. Leta yule amefunga hiyo. Chukua hii ingine. Nywesha huyu. Poso weka hiyo chini. Chukua hii moja. Nenda nywesha ule aliye nje. Check! Every chain is breaking. Is breaking. Wanaotaka kumtumikia Mungu mshikane mikono. Mshikane. Waije wachana na waije watafanya kazi. Mshikane mikono. Kasikili igidigida pakosila. Mshikane mikono. Mshikane mikono. One day, a servant of God called Bishop, he was not a bishop, called Bwire, David Bwire, is now a bishop of the New Testament churches in Africa, not even in Kenya. Bishop David Bwire of the New Testament Church of God. He came to preach in our church in 1992. And he called and said, if there is anybody who wants to serve God, come forward. Then I went, 1992, month of April, during Easter. And I came, and that man laid his hand on us. We were a number of people. No one is a pastor as we talk now, but I still give God all the glory. Why? There was an altar call. This is an opportunity. Shika jirani mkono, close your eyes. In this ministry, we don't help God. Huwa tumsaidii kazi. Servants of God, tap the anointing now. Mtumishi wa Mungu, guseni mafuta sasa. Wengine wawe nyuma na wengine wawe mbele kwa hizo laini zote. As that oil itakuwa inagusa kupitia mikono ya watumishi, prophets, teachers, evangelists, miracle workers, international sponsors of the gospel, millionaires are going to spring up, coming up. Oil of servitude. Inua hiyo mikono, lakini usiinue juu, inua katikati hivi na ushike na ufunge macho. There is a way. Lete. Asi. Kosa. Inua hiyo volume ya keyboard hivi. Inua kidogo. Mtumishi wa Mungu wawekee mikono. Pokea mbingu ya kazi, pokea mafuta ya miujiza, pokea mafuta ya kutumika. Utaongoza ibada na mafuta, utafundisha na mafuta, utafundisha kwa neema, utaongoza kwa mafuta. Touch! Alababa. Touch. Kuwa tayari. Wengine tumbo zinachungua, wengine mikono inaumia, wengine miguu unasikia joto. Touch! Karabakosi. Basabada baba. Pokea hiyo, receive it. Asha muwe tayari. Pepo la kutotumika la ukoo litavunjwa leo. Kasiri bikabaka.
Zuia usitumikie Mungu. Pasema sogea mkono kuanzia penye uko hapo. Kia hao mikono. Touch! Sikia hiyo mikono inakuja. Inapokugusa ni fire. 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 Break into tongues. Shout. Ndio hiyo. Ndio hiyo manabii. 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 Speak in new tongues. Speak in new tongues. Kasekedekedekedekis. Mitume, wainjilisti, waimbaji walio na nyimbo zao, walio na watusi wa nyimbo zao. Ndimi kama za moto. Touch, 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 touch. Sikia hiyo joto, sikia hiyo joto kwa miguu, kwa mikono yako. Saka paka palina. Kasekedegedegedaba. Kasekedegedegedaba. Kaseketeketapa. Kasekepikapari. Kasaka pakasi. Touch. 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 Nguvu ya Mungu ikuweke chini. Nguvu ya Mungu iko hapo. Touch. Kasakatapa. Kasikiti. Power. Kikatokea, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Chukua hiyo, chukua hiyo, ni yako. Chukua hiyo, chukua hiyo, chukua hiyo, chukua hiyo. Ilikuwa imejificha, chukua hiyo. Ilikuwa imekaa mbali, chukua hiyo, chukua hiyo, chukua hiyo. Sasa chukua hiyo, chukua hiyo, ndio hiyo, chukua. Imeshuka juu, chukua. Asha shika yote, chukua. Nena kwa lugha zenye hujawahi nena. Lipuka. Fire! Kasikidikidikidikidikidi. Sikidikidikidikidikidi. Sikidikidikidikidi. Kasikidika pakasida. Kasika pakasida. Sio. Chomoka. Chomoka katikati yao. Lipuka. I remove every obstacle. Kasakatapa. Kasiki pikiki. Kasakatapa kusile. Kasiki tiki. Kusiki dikidi. Kasiki. Kabisa vizuri. Kasiki tikida. Kasiki. Kasiki hiyo. Kasiki dikidi dikidi. Kasiki dikidi dikidi. Chomoka. Oh, kusakata kata kata kata. Kasiki dikidi dikidi. Kasiki dikidi kata. Chukua hiyo, kunywa hiyo, kunywa hiyo, kunywa hiyo. Nguvu ya Mungu. Hiyo inaitwa the power of God. Kasikisi kapakata. Kasikiti kidi kidi kidi. Touch.
Sikida. Asika bada bada. Asika bada. Kasi. Yo yo. Kunywa hiyo. Kasikidi gidi gidi. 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 Kasikidi gidi. Kasikidi gidi gidi. Kasikidi gidi gidi. Kasikidi gidi.
Baba yangu,
Kasiki pakusida. Kasiki tikidila. Kasiki pakusida. Kasiki pikusia. Kasiki pakasa.
Mwokozi wangu,
Yoyo. Kasiki pa. Chemea. Saba pa pa pa. Yoyo. Kasiki pakasa. Iyo chemuka. Rakasiki. Kasiki pakasida. Kasiki tikitile. Shaka palida. Kasika payadila. Kasiba kusikidila. Kasiki tikidila. Kasiki tisisi. Serve God. Serve God. Serve God. Serve God. Serve God. Ndio hiyo. Kalabada diga bokusika. Kasika pakanda. Kasana laba. Kusika pakusana. Kasikitilia baka. Kasendani. Kasakasika pala bada baba. Ndio hiyo. Power inaingia. Inaingia manabii. Watu wanaotoka kupenya kwenye anga. Penya kwa anga. Another level. Kasika bakasa. Kasi.
A word.
Enos kuja na kumalizia na kusema neno, kusema neno na pia kumalizia.
Just come and speak a word and finalize with the thanksgiving. Whoever has come. God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Will you just stand up on your feet?
Simama tu kwa miguu yako tafadhali,
Your honorary offering in your hands.
na sadaka yako ya heshima mikononi mwako.
Yes, Pastor Silas.
Mchungaji Sila yuko wapi?
Yes. Bless in our hands
Kwa mikono yetu
your offering to honor our Father.
sadaka yako ya heshima kwa baba yetu.
It's our duty to honor our Father.
Ni jukumu letu kuheshimu baba yetu.
Those who are outside,
Walioko kule nje, njooni ndani.
come in. Come in, please,
Njooni ndani tafadhali,
with an offering of honor
na sadaka ya heshima
to our Father.
kwa baba.
Everybody that is outside, come in.
Kila aliye nje aingie ndani.
We are not reading any scripture, so everybody should come in.
Hatuhitaji maandiko yote sasa, kila mtu aingie ndani.
We have not eaten lunch,
Hatujakula chakula cha mchana,
so nobody goes to the toilet.
sasa hakuna aendaye msalani.
Everybody with your honoring offering.
Kila mtu na sadaka yako ya heshima
Let's lift it up.
tuweze kuinua juu,
And God will bless you so much.
na Mungu atakubariki sana.
God will bless you so much.
Mungu atakubariki sana.
By a prophet, he rescued them.
Kwa nabii akaweza kuwanusuru
And by a prophet, he preserved them.
na kwa nabii akawahifadhi.
We want to honor our Father.
Tunataka kuheshimu baba yetu.
Nobody can bless his father.
Hakuna awezaye kubariki baba yake, hakuna.
Nobody. Correction above is rebellion.
Kubadilisha,
Correction above is rebellion.
kuweza kubadilisha zaidi ni ukatili.
We cannot bless our Father.
Hatuwezi bariki baba yetu,
We can only honor him
tunaweza tu muheshimu
with the blessings of God through him in our lives.
na baraka za Mungu katika maisha yetu.
Can I have a container, please, or something that we can use kindly?
Niwe na chombo tafadhali, ama kitu ambacho tunaweza tumia tafadhali.
Stewards, can we use this?
Je, tuweza tumia hii tafadhali?
Amen. Now, please,
Tafadhali sasa,
you have your honorary offering.
uko na sadaka yako ya heshima,
Lift it up.
iinue juu.
We want to thank God for this rare opportunity
Tunataka tumshukuru Mungu kwa sababu ya fursa hii ya kipekee
that He has given us to have our Father.
ambayo ametupa kuwa na baba.
We want to appreciate God for His life.
Tunataka kushukuru Mungu kwa maisha yake.
Number three, we want to appreciate God for the opportunity
Na ya tatu, tunataka tushukuru Mungu kwa fursa kuweza kumheshimu.
to honor Him. Just lift up that offering.
Inua tu hiyo sadaka,
You can have it in your M-Pesa.
waweza kuwa nayo kwenye simu,
Maybe you bought a present or a gift.
ama huenda ulinunua zawadi, ni sawa.
It's okay. If you are honoring the Father through a phone,
Iwapo unamheshimu baba kupitia simu,
that's an electric transaction.
hiyo ni njia ya tarakilishi.
Just lift your phone up.
Inua tu simu yako juu.
You are transferring from the bank account.
Unasafirisha kutoka kwenye akaunti yako ya benki, inua simu juu kama sehemu ya kiunganishi.
Lift the phone up as a point of contact. And Isaac told Esau,
Na Isaka akamwambia Esau,
I'm ready to bless.
ni tayari kukubariki,
I need a point of contact.
ninataka kuwa na ile sehemu ya makutano.
I'm not hungry.
Mimi sina njaa,
I just need a point of contact
ninataka tu sehemu ya upatanisho kati yangu na wewe, ili kwamba nikupe kila kitu.
between me and you so that I give you everything. And the mother of Rebekah rushed to Jacob
Na mama Rebeka akamkimbilia Yakobo
and told him, you need to do something.
na akamwambia, unahitaji kufanya kitu,
Get that which your father loveth
Tafuta ile ambayo baba yako anapenda.
Let me prepare a meal.
Acha niandae chakula, pelekea baba yako.
Take it to the father. The Bible says after the father had eaten, he poured blessings upon Jacob.
Biblia inasema baada ya baba kula alimwaga baraka juu ya Yakobo.
Listen to me, child of God.
Sikiza kwangu mwana wa Mungu,
The blessing of a father makes sons to prevail.
baraka za baba zinafanya wana kuweza kumiliki, kupenya
Penya. Where others are travailing,
pale ambapo wengine walishindwa, wanang'ang'ana.
wanang'ang'ana. The blessings of a father make sons to prevail
Baraka za baba zinafanya wana kupenya
where others are travailing.
pale wengine wanang'ang'ana.
Hear me, child of God.
Nisikize mwana wa Mungu,
Via this blessing, via this honor, via this point of contact, your blessing in the hands of our Father.
kupitia baraka hii, kupitia heshima hii, kupitia sehemu hii ya muunganiko ambayo unaweka katika mikono ya Baba, na kuhakikishia kwa jina la Yesu,
I assure you in the name of Jesus, where your brothers and sisters
pale ambapo ndugu zako na dada zako wanang'ang'ana, wanashindwa, wanafaulu,
are travailing, they are defeated, they are making it, you will prevail in Jesus' name.
wewe utapenya kwa jina la Yesu.
You will go higher in Jesus' name.
Utaenda juu kwa jina la Yesu.
You will be catapulted forward in Jesus' name.
Wewe utazidi kwa jina la Yesu.
The blessing of a father will make you prevail in marriage, in business, in your career, in your finances.
Baraka za Baba itakufanya kupenya katika ndoa, katika biashara, katika taaluma, katika fedha zako, kila mahali unapoenenda utaweza kupenya.
Everywhere you go, you will prevail in Jesus' name. I stand in the shoes of our Father and I decree in Jesus' name, being a son, via these offertories of honor to our Father, we will prevail in Jesus' name.
Ninasimama katika viatu vya baba yangu na ninatangaza kwa jina la Yesu, kama mwana, kwa hizi sadaka za heshima kwa baba yetu, tutapenya kwa jina la Yesu.
No devil will come near us.
Hakuna pepo litakuja kati yetu.
We will go beyond 2030.
Tutaenda zaidi ya 2030, tutaenda zaidi ya 2050.
We will go beyond 2050. What could not kill our Father will not kill us in the name of Jesus.
Kila ambacho hakikuua baba zetu hakitatuua kwa jina la Yesu.
And where he will stop at, we will go further in Jesus' name.
Na pale ambapo atasimama tutaenda zaidi kwa jina la Yesu.
Father, we thank you.
Baba, tunashukuru.
Lord, we bless you.
Bwana, tunakubariki.
Now hold that offering and bow down your head.
Sasa shikilia hiyo sadaka na uinamishe kichwa chako.
Heavenly Father, in the name of Jesus.
Baba wa mbingu, kwa jina kuu la Yesu.
And Paul said,
Na Paulo akasema,
trouble me not,
usiweze kunisumbua,
for
kwa maana ninajua ninayo
I have the mark of the gospel.
alama ya Injili.
Father, with us is our Father,
Baba pamoja nasi ni Baba
who because of the gospel
ambaye kwa sababu ya Injili
has marks on his body.
ana alama katika mwili zake.
Lord, I pray, because of the marks of the gospel,
Baba, ninaomba kwa sababu ya alama za Injili ambazo hazingeweza kumuua lakini zimemweka.
which could not kill him but has made him, because of these marks, every mark of sorrow is erased from our life.
Kwa sababu ya hizi alama, kila alama za uchungu zinafutika maishani mwetu.
Father, I pray he has gone through the marks of pain,
Baba, naomba ya kwamba alipopita kwenye alama za uchungu,
that the marks of pain may go off from our lives.
ya kwamba alama za uchungu ziondoke maishani mwetu.
I decree every mark of pain,
Ninatangaza kila alama ya uchungu, kila alama ya uhakikisho
every mark of a sword of the day and of the night that is on his body is a point, is an assurance of his apostleship.
ya mchana na usiku ambayo ziko kwenye mwili wake ni sehemu, ni uhakikisho ya utumishi, mitume wake.
And Father, we connect to the marks of the gospel.
Na Baba, tunaunganika na alama kwa sababu ya Injili.
Let us be marks to the world.
Wacha tuweze kuwa na alama kwa neno lako, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Our Father, we thank you.
Baba yetu, tunakushukuru.
Our Lord, we bless you.
Bwana wetu, tunakubariki kwa jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus. Lord, we thank you.
Bwana, tunakushukuru kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Will you hold your offertory, your honor offertory?
Shika sadaka yako ya heshima.
The Bible says, you honor
Biblia inasema unaheshimu baba yako.
your father. Elisha honored Elijah.
Elisha aliweza kuheshimu Eliya.
The end story of Elisha
Mwisho wa Elisha
is a testimony The God of Elijah
Ni shuhuda. Mungu wa Elijah
is with Elisha.
yuko pamoja na Eliya.
I stand in the shoes of your father,
Ninasimama kwenye viatu vya baba yako ambaye ni baba yangu, na ninatangaza mwisho kutakuwa na shuhuda ya kwamba Mungu wa Lewis ni yuko na wewe.
who is my father. And I decree the end, there will be a testimony that the God of Lewis is with him. Hear me, child of God.
Sikia mwana wa Mungu,
When children mocked and abused and ridiculed Elisha,
wakati wana waliweza kumdhihaki na kumtusi Elisha,
the prayer was very simple.
maombi yalikuwa rahisi.
Where are you, the God of Elijah?
Uko wapi ewe Mungu wa Eliya?
I now pray, may the God of Lewis show forth in your life.
Ninajua ya kwamba Mungu wa Lewis akajionyeshe kwa maisha yako.
May the God of my father, who is your father, come alive in your life.
Hata Mungu wa baba yangu ambaye ni baba yako atawashuke kwa maisha yako, akaweza kuwaleta chini maadui zako, akatoe udhaifu wako,
Bring down your enemies. Strip naked your adversaries. And so shall it be.
na sasa ikaweze kuwa kwa jina kuu la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. With due humility.
Katika unyenyekevu sana.
Listen to me.
Sikiza,
Anything that could not pull him down
chochote ambacho hakingeweza kumleta chini hakitakuleta chini.
will never pull you down. Anywhere he met an obstacle and stood,
Popote alikumbana na kizuizi na akasimama,
because you are standing on his shoulders,
kwa sababu umesimama kwa mabega yake.
our Father goes ahead of us so that to clear the way.
Baba anaenda mbele zetu ili kutengeza njia.
I now declare under the apostleship oil of my father Bishop Lewis, your path is clear, your marriage is clear, your finances are clear, your ministry are clear, and so shall it be in Jesus' name.
Ninatangaza sasa chini ya mafuta ya kimitume ya baba yangu mtumishi Lewis, ya kwamba njia yako iko sawa, ndoa yako iko sawa, fedha zako ziko sawa, huduma yako iko sawa. Na sasa na iwe kwa jina la Yesu.
Hold that offering now.
Shika hiyo sadaka sasa.
With all due humility, I want to welcome my father in the Lord.
Ni kwa unyenyekevu wote. Nataka kumwalikisha baba yangu kwa Mungu.
I want to welcome my father in the Lord
Nataka kuhakikisha baba yangu kwa Mungu kwa madhabahu, ili kwamba
on the altar, so that you just hand over
utaweza tu kuweka mikononi mwake, kwa mikono yake atakugusa, auende ukae chini.
in his hands. He will touch you and go down and sit down. Are you ready, somebody?
Uko tayari mtu?
Hallelujah.
Haleluya.
The story, the testimony of men is in their stories.
Ushuhuda wa watu uko katikati ya historia zao.
Now let's begin from the pastorate, please.
Wacha tuanze na uchungaji, wachungaji, wake wa wachungaji, viongozi.
The pastors, pastors' wives, the leaders. The oil you does not honor,
Mafuta usio ya heshimu utaweza kukasirikia.
you will get annoyed with it. Now, if you honor the oil,
Sasa iwapo unaheshimu mafuta,
bring an honoring offering
leta sadaka ya heshima kwa jina la Yesu.
in Jesus' name. Let's begin, please.
Tuanze tafadhali kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. The pastors, the pastors' wives, the leaders should follow.
Wachungaji, wake wa wachungaji, viongozi wapate
The line should be big, long.
laini iweze kuwa ndefu kwa jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus Christ. The line should be long.
Laini iwe ndefu.
Where is the anointing oil? The line should be long.
Wapi mafuta? Laini iwe ndefu kwa jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus Christ. The line should be long.
Laini iwe mrefu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. The line should be long.
Laini iwe mrefu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. The Bible says, if I am your father, where is my honor?
Biblia inasema iwapo una baba, wapi heshima yangu?
If he is your father, let's honor him.
Kama ni baba yako, tuweze kumheshimu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Let's come over, please.
Tukaweze kuja, tukaweze kuheshimu baba, tukaweze kupokea neema ambayo inafanya maishani mwake.
Let's honor our Father. Let's receive the grace at work in his life. If you are sending money on the phone, you just come.
Iwapo unatuma pesa kwenye simu, wewe njoo tu.
If you are sending through phone, just come.
Kama unatuma kwa simu, njoo tu.
If you didn't know of this and you will send the offering, just come.
Kama haukujua na unatuma sadaka, njoo tu.
Come.
Njoo.
Don't be locked out.
Usiweze kuachwa nyuma.
Let's honor our Father.
Tuweze kuheshimu baba.
Let's honor the man of God.
Tuweze kuheshimu mtumishi wa Mungu.
Many are called apostles.
Wanaita mitume.
Many call themselves apostles, but they don't have any mark of apostleship.
Wengi wanajiita mitume, lakini hawana alama ya kimitume.
We have a father who has marks, marks of reproach, marks of nicknames, marks of nicknames, marks of swords.
Tuna baba ambaye ana alama, alama za mitume, alama za majina, alama za kimajina, alama za alama ambazo mtu amepata.
But the man has stood in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, njoo tuje tukapate neema, tupate neema, tupate neema, tupate muunganiko, tupate muhusiko.
Let's come. Let's come. Get the grace. Get the grace. Get the grace. Get the impartation. Get the impartation. He has gone to the nations.
Ameenda kwa mataifa, wacha tuende kimataifa.
Grace to go to the nations. Get the grace.
Tupate neema, pata neema, pata neema.
Get the grace. Get the grace. Financial abundance.
Kiwafala, ile neema ya kifedha, neema ya kifedha, tupate neema, tuweze kuunganika, tuweze kuunganika katika madhabahu kwa jina la Yesu.
Financial abundance. Financial abundance. Let's get the grace now. Let's be connected. Let's be connected to the living altar. In the name of Jesus Christ. Let us return.
Eweze kupata, wacha tukusanye, wacha tukusanye,
Let us return. Let us return. Let the hearts of sons, let the hearts of sons return to the Father.
wacha wana, wacha mioyo ya wana ikarejee kwa Baba, na roho ya Baba irejee katika wana, na Mungu wa Baba atanusuru watoto, ataokoa watoto na kuhifadhi wana kwa jina la Yesu.
And the heart of the Father will return to sons. And the God of the Father will rescue sons, will deliver sons, and preserve sons. In the name of Jesus Christ. Our Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Let's lift up our hands and thank God.
Wacha tuinue mikono yetu na kumshukuru Mungu.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Lord, we bless you.
Baba, tunakubariki.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Paul said, I am who I am by the grace.
Paulo akasema, mimi ndimi ambaye niliye kwa neema.
Father, we are who we are
Baba, tuko jinsi tulivyo kwa neema yako
by your grace bestowed on your servant.
ambao umerejesha juu ya mtumishi wako.
As from the head of Aaron,
Sasa sawia na katika kichwa cha Haruni,
as from the head of Aaron to the beard, to the skirt, so we stand.
sawia na kichwa cha Haruni hadi kwa ndevu, hadi katika mavazi, basi vivyo ilivyo.
Father, thank you for the grace that has made.
Baba, asante kwa neema,
The grace on your servant Bishop Lewis that has made us, oh God, that has made champions champion, that has made cathedral, that is making many other international explosive ministries.
neema juu ya mtumishi wako Askofu Lewis ambaye imetufanya sisi Mungu, ambaye imetufanya kuwa watumishi, ambaye imefanya makathedro, ambaye imefanya wengine wengi kuweza kuwa watumishi wa kimataifa.
Father, thank you for your servant.
Baba, asante kwa mtumishi wako, libarikiwe jina lako.
Blessed be your name. We love you, Jesus.
Tunakupenda Yesu, tunakubariki Baba kwa jina la Yesu.
We bless you, Father. In the name of Jesus Christ. Lord, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Father, bless you.
Baba, tunakubariki.
Now, stand up on your feet.
Sasa simama kwa miguu yako.
I just want to give our Father the microphone to speak a word of blessing on us.
Nataka tutumpe Baba kipaza sauti kusema neno la baraka juu yetu,
Led by the Spirit.
akiongozwa na Roho,
Led by the Spirit.
akiongozwa na Roho,
Being led by the Spirit.
akiwa anaongozwa na Roho.
Let's kneel down.
Wacha tupige magoti, kila mmoja.
Everybody. Kneel down.
Piga magoti yako.
Listen to me.
Sikiza kwangu,
If you can, no, not Bishop, please.
si Baba Lewis, tafadhali askofu, kwa jina la Yesu.
Please, not Bishop. In the name of Jesus Christ. Now listen to me.
Sikiza kwangu, kuongozwa na Roho.
Led by the Spirit. If you can remove your shoes, remove them.
Iwapo unaweza toa viatu vyako, toa.
If it can bring a bad smell, don't worry.
Iwapo yaweza leta harufu mbaya, usijali.
The aroma of the oil is enough.
Ile harufu ya mafuta inatosha.
Why are we removing the shoes?
Kwa nini tunatoa viatu?
To carry the grace
Kuweza kubeba neema kutoka mahali hapa,
from this place. Kile hufanya ukienda kwa nyumba ya mganga wanakuambia utoe viatu. Need to be possessed.
kuweza kumiliki.
Now we want to possess the grace as the servant will be declaring
Sasa tunataka kumiliki neema, kama wakati mtumishi atakuwa akiitangaza juu yetu kwa jina la Yesu.
upon us in Jesus' name. The grace
Leo Bwana, pokea neema heshima.
stand the grace that has made daring, stand every torture, stand every persecution.
The grace that has authorized courage coming over my life. The grace that has healed me, deliver many, Lord.
Lord, I receive the same grace.
I now possessing that grace in
I come a partaker of the same grace.
The 30th day
the name that is above every.
Siku ya 30
Of November 2025.
Ya mwezi wa 11 mwaka 2025.
The God of Abraham, Isaac, and Jacob,
Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ni Mungu wangu, uliniita
the God of our Lord Jesus Christ, who is my God, you called me 1995,
mwaka 1995, Miaka 30 iliyopita.
30 years ago. Today we assembled here.
Leo tumekusanyika hapa,
We have knelt in your presence.
Tumeweza kuja uweponi mwako.
Lord, I want to thank you for the calling.
Baba, nataka kushukuru kwa kuniita.
Thank you for calling me, Lord.
Asante kwa kuniita Bwana.
Lord, thank you for your sons and daughters humbly kneeling in your presence. There are marks on my body, not because I stole, but I served you. Lord, I stand here as a voice. I stand here, Lord, as a voice to your people. Lord, I stand here as a voice to your people. I decree and declare to everybody under the influence of my voice, it shall be well with you in the name of Jesus. I decree and declare, it shall be well with you in the name of Jesus. You are blessing the city, blessing the land. You are blessing the city. You are blessing the land. Everywhere you will go, you will possess the land. You will possess nations. You will possess dominion. You will possess kingdoms. In the name of Jesus. Prosperity is your portion. Prosperity is your portion. Riches is your portion. International doors are open up to you. International doors are open up to you. Everything that you touch shall be blessed. Oh, come now. Every tears of pain is wiped away by the Holy Spirit. Every tears of doubt is wiped away. Receive the tears of joy. Receive the tears of joy. Receive the tears of gratitude. Receive it. Those who cast you, who sent the word is in the realm of the spirit. I remove every curse hanging in your system, hanging in your destiny, hanging at your place of work, hanging in your business. Receive the grace. Grace that has never been witnessed before. Receive the grace that has never been seen in your family. Receive the grace that has never been witnessed in whatever you touch. For the last 30 years, another new beginning has begun. May you receive fresh oil, fresh oil, fresh oil, fresh anointing, fresh anointing, fresh anointing. Receive Barrenness, no miscarriage, no witchcraft, no sorcery, no enchantment will prevail in your destiny. You are blessed of the Lord. I bless you. I bless your cup. I bless your basket. I bless your bread. I bless your going out. I bless your coming in. Bless you as you continue to serve Him who is worthy to be worshipped. Heaven has been opened up to you in Jesus' mighty name. Just thank God as you stand. God bless you. Just have